Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwakamata na kuwahoji kisha kuwafikisha mahakamani watu 12 wakiwemo waliowahi kuwa wakurugenzi watatu na kaimu mmoja, mstahiki meya mstaafu wa jiji la Mbeya na wajumbe wa bodi ya kuidhinisha fedha za mradi wa soko la kisasa la Mwanjelwa kwa kuisababishia hasara zaidi ya shilingi bilioni 63 halmashauri ya jiji la Mbeya. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka jijini Mbeya inafafanua zaidi.
Waziri Mkuu anatoa agizo hili wakati akizungumza na watumishi wa halmashauri za Mbeya jiji na Mbeya vijijini, ambapo amekemea tabia za matumizi mabaya ya fedha ambayo hayafuati taratibu za manunuzi na kumwagiza mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla kufuatilia na kuchukua hatua za kisheria. Lakini pia katika ujenzi wa soko la kisasa la Mwanjelwa, waziri mkuu anasema watumishi hao wamesababisha hasara kwa kuongeza gharama za ujenzi wa soko hilo kutoka shilingi bilioni 13 hadi kufikia zaidi ya shilingi bilioni 19, na hivyo halmashauri kutakiwa kulipa deni la riba inayofikia zaidi ya shilingi bilioni 63.
Kufikia leo ilipe fedha bilioni 63 milioni 448 na laki tatu na sitini na moja mia tisa sabini na saba pointi sita moja. Wote hao wameisababishia jiji hasara ambayo mdai CRDB akiamua kuja kuchukua fedha hii atakamata mali zetu zote, soko lenyewe, kwenda kwenye ofisi, atakamata na magari yote ya halmashauri mpaka magari ya taka.
Aidha, waziri mkuu pia amekemea tabia halmashauri ya Mbeya vijijini kuisababishia halmashauri hasara ya deni la shilingi milioni 400 kwa kuwafukuza watumishi bila kufuata taratibu na kumwagiza mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mwalingo Kisemba kubadilisha mwenendo wa baraza la madiwani.
Kwa hiyo halmashauri manispaa ya Mbeya vijijini, badilisha mwenendo ili halmashauri yako wewe mnakaa pamoja, mnafanya maamuzi ya pamoja. Baraza mnaletea hasara ni kusababisha watumishi bila kufuata utaratibu. Na ndio unaweza kusema mkuu wa wilaya yupo na mkurugenzi yupo, hawaongozi kwa sheria. Nyie mmeng'ang'ania kufukuza watumishi, leo mwarudishia kazini, tunalazimika kulipa milioni zaidi ya 400 na halmashauri yote itakayolipa. Mmeitia sana, mmepunguza fedha zinazokwenda kwa wananchi.
Naye mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla amemwambia waziri mkuu kuwa awali wilaya ya Mbeya ilikuwa na migogoro mingi ya ardhi, lakini amekuwa ikikabiliana nayo.
Kulifanyika makosa miaka ya nyuma huko. Hapa kuna double allocation, kuna watu wanapewa viwanja hawawezi kuvimiliki, mko wawili, mwingine fidia, lakini tumeenda lao naanza kuridhika.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.